Lakini wakati mwingine sisi tunajipiga umaskini. Unajua, nataka niwaambie kitu. Usikubali kupoteza kitu chochote cha thamani kwenye maisha yako. Usikubali kupoteza kitu cha thamani kwenye maisha yako.
Yes.
Nisikilize vizuri. Usikubali, iwe ni mtu, iwe ni chombo, kama ukiona ni cha thamani, usikubali kukipoteza kwa interest. Usipoteze roho yenye majibu kwenye maisha yako.
Ndio. Yes.
Usikubali kuipoteza roho ambayo inaweza ikasababisha matokeo kwenye maisha yako. Unajua, paka mwenye malengo hamli panya mwenye mimba.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kuna watu wengi sana wamewapoteza watu muhimu kwa ajili ya maneno.
Ndio. Yeah.
Mtu anakuwa ni wa thamani, ana hazina yako ya kesho, anaweza kuwa leo hana.
Ndio. Ndio.
Naongelea hivi, kuna wanawake ambao wameacha waume zao kwa personal interest.
Ndio. Kabisa.
Paka mwenye malengo hamli panya mwenye mimba, maana anaweza kuzaa 6 akapata milo 7.
Kabisa.
Hauwezi kuelewa hii lugha.
Yes.
Kuna watu hata kwenye taifa hili usikubali kumpoteza, kwa sababu tayari ana hazina kubwa ya watu.
Ndio. Amina, amina. Yes. Amen.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Amina.
Paka mwenye malengo hamli panya mwenye mimba.
Ndio.
Usipoteze mtu wa thamani
Ndio.
kwenye maisha yako, kwa sababu huyo anaweza kuleta mawazo ya kubadilisha maisha.
Yes. Amina, amina. Yes.